Tuko na meneja wa uwanja huu, uwanja ambao kwa mechi ya kwanza haukuonekana katika ubora ule ambao watu wengi walitegemea mara baada ya hapo ama siku chache nyuma kuonekana huko kwenye ubora wa kuchezewa mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kile, lakini siku ya mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya Tabora United mechi uwanja ukaonekana kama kuna sehemu marekebisho yako vizuri, lakini tunavyozungumza hivi sasa uwanja huu ni kijani ndo imetamalaki katika uwanja huu, nyasi ni za kijani na uko tayari kwa ajili ya mchezo mwingine tena wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Tabora United, mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2023. Pembeni yangu niko naye meneja wa uwanja wa Ally Hassan Mwinyi ambaye yeye tutakuja kuzungumza naye hapo awali walikosea wapi kuelekea mechi dhidi ya Tanzania Prisons, na raundi hii wanakwenda wamefanya maboresho makubwa kuelekea mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Mimi ni Benedicto Misana, nyuma yangu ni nyuma ya kamera ipo Karibu Mashaka. Meneja, habari ya saizi kwanza?
Salama, habari yako?
Salama kabisa. Tuna meneja, kwanza mimi nikupe kongole zako, uwanja umerudi kwenye ubora ambao watu walitegemea. Mwanzo mechi ya kwanza mlikosea wapi na raundi hii umefanikiwa wapi?
Kwa jina naitwa Dickson Ebsaromi, ndio meneja wa uwanja wa Ally Hassan Mwinyi hapa Tabora. Sisi hatujakosea. Ili mchezo uchezwe, uwanja unatakiwa uwe na 70% kwenda mbele. Hata wakati mechi inachezwa uwanja ulikuwa na 75%, nilikuwa ni 25% tu kidogo, kuna sehemu hapakuwa vizuri lakini sio mbaya sana. Lakini uwanja ulikuwa na 75% na ndio maana mechi iliruhusiwa kucheza na uwanja ulikuwa mzuri, haukuwa mbaya. Ni mtazamo tu wa picha zilizokuwa zikionekana, lakini uwanja ulikuwa na 70% na ulikuwa uko vizuri. Na ndio maana unaona sasa hiyo 30% iliyobaki tumeikava na imekuwa sasa uwanja uko 100% na itaendelea kuwa 100%, hatutarudi nyuma.
Kwa pengine kitaalamu, unadhani mwanzo mlikosea wapi mpaka mechi mpaka uwanja kuonekana katika viwango vile? Pengine hapa katikati kitu gani umekifanya mpaka uwanja kurejea kwenye pitch, kurejea kwenye ubora huu ambao tunauona hivi sasa?
Nashukuru toka tulivyoachia 70%, lakini sisi tuliendelea kumwagilia maji na tuliendelea kupokea ushauri wa TFF walivyotuelekeza, zidini kumwaga maji kwa wingi, na sisi tunaendelea kumwaga maji kama wanavyotuelekeza, ndio maana unaona uwanja umefika 100%. Kwa hiyo kikubwa ni maji tu kumwaga uwanjani, ndio majibu yote ya uwanja unakuwa vizuri.
Sawa. Ukitazama uwanja huu unachukua mashabiki wengi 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 sana ambao pengine zaidi ya mashabiki 40,000 katika uwanja huu. Wewe binafsi ulijisikiaje siku hiyo na kuja kuambiwa kwamba uwanja uko kwenye viwango vile ambavyo sio ambavyo vilitarajiwa?
Ni mtazamo, narudia kurudia mtazamo. Ndio maana nakwambia uwanja unatakiwa uwe na 70% kwa ajili ya kuchezea mechi. Yale ni maneno tu ya katika yalitokea, lakini uwanja unatakiwa uwe na 70% na ndio maana mechi iliruhusiwa. Kwa hiyo tulipoambiwa kwamba tuboreshe ili tufikie 100%, ndio maana basi tulifanya hivyo ili tuweze kufanya kaza hiyo. Hatukujisikia vibaya, tulipokea maelekezo kwa vizuri na tuliyafanyia kazi kama walivyotuelekeza viongozi wa juu ya TFF.
Sawa, wewe ni msimamizi wa uwanja. Sasa hivi tunaona baadhi ya viwanja mikoani vinawekewa taa na baadhi ya viwanja vinafanyiwa maboresho makubwa kukaa kwenye viwango vya kimataifa. Kwenye eneo la taa, vipi kwa upande wenu kama wamiliki wa uwanja wa Ally Hassan Mwinyi ambao nyinyi ndio Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Tabora? Mpango wa taa ukoje?
Tunashukuru mpango wa taa tunapata maelekezo inatolewa na Azam. Mimi hata ukiniambia kesho uje weke taa niko tayari, na waomba waje niwekee taa kwa sababu uwanja ni mkubwa kama unavyoona, ni uwanja wa pili katika nchi ya Tanzania hii. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, yani ukiwekewa taa mechi kubwa zitachezwa hapa kwa muda wote. Kwa hiyo na mimi naomba hata kesho asubuhi waje waniwekee taa, nitashukuru sana.
Mipango mikakati ya kuhakikisha mnawekewa taa umeshaiandaa kwa muda gani mpaka unathubutu kusema kwamba wewe muda wote uko tayari kwa ajili ya kupokea ombi la kuwekewa taa na ukalikubalia kwa wakati huo huo?
Nilijaribu kuuliza taa zinawekwaje, walijaribu kuniambia kwamba taa zinawekwa kama utakuwa na timu ya ligi kuu. Bahati nzuri ligi kuu tumeipata, nimeshukuru sana, lakini wakasema watatazama jinsi inavyokwenda, ikiendelea kufanya vizuri zaidi ndipo utapopata taa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo na mimi nashukuru timu yangu iko vizuri kama mnavyoiona inavyofanya vizuri, na naendelea kuiombea ifanye vizuri ili mimi nipate taa hata kesho asubuhi kama nilivyokueleza.
Sawa, kama ulivyosema, tumalize tuendelee kuona uwanja wa Hassan Mwinyi mpaka msimu unaisha ukiwa katika ubora huu huu, au kuna ubora mwingine wa ziada mnatamani kuongeza ili uwanja uendelee kuonekana katika muonekano wa kimataifa?
Tunashukuru, sisi tunaendelea kupokea mawazo kama ya viongozi wa ngazi ya juu, hata mawazo ya kitaifa, kimataifa, ili tuendelee kuboresha uwanja wetu. Kwa hiyo tunakaribisha maoni ya kila mtu mwenye mawazo mazuri na kuitakia Tabora ili ipae kimpira zaidi. Basi na sisi tunasema hayo tunapokea na tutafanyia kazi.
Sawa, sisi tuseme hatuna la ziada sana kwa sababu tushazungumza uwanja namna ulivyokuwa, lakini cha mwisho pengine wito wako kwa watu wa Tabora ambao wanatumia uwanja huu Kwenye mashindano tofauti tofauti, pengine kwa kutazama au kwa kuja kucheza, wito wako ni upi?
Wito wangu mimi, napenda wanatabora wote, tumeletewa kitu kikubwa kizuri, timu imefanya jambo kubwa sana mpaka kufikia pale kufaulu kuingia ligi kuu. Kwa hiyo nawashauri wanatabora wote na majirani wa Tabora na mikoa jirani na mikoa mingine ambao watajisikia kuja kuangalia timu yetu, na wakaribisha kwa mikono miwili waje kututazama jinsi tunavyofanya timu yetu ili watusapoti tuweze kusonga mbele. Ila kuna ushauri tunatoa kama tunavyoelekezwa, hawa washabiki watakapoingia uwanjani tuendelee kuwa watulivu, tushangilie. Mchezo ukiisha ni dakika 90, tunakubali matokeo kama yanavyotoka.